Mtazamaji, tukianza taarifa zetu moja kwa moja, mtazamaji, nimekueleza kwamba uchaguzi mdogo eneo bunge la Msambweni kule kaunti ya Kwale umefanyika hii leo, na hivi sasa naungana moja kwa moja na mwenzangu Kevin Mutai akiwa katika eneo hilo, atujuze tu ni yapi yanaendelea kwa sasa. Kevin Mutai, kazi kwako.
Na mtazamaji, tutakuja kwako mbashara kutoka shule ya upili ya Dr. Babla hapa Msambweni, kaunti ya Kwale. Ni eneo ambalo litatumika rasmi kwa kuhesabu kura na ni sasa naangalia kwamba maandalizi yako kabambe. Na mtazamaji, kwa masaa machache basi wakazi wa eneo hili la Msambweni wataweza kubaini na kujua mbunge wao mpya. Naona tayari maandalizi yamefikia yako shwari. Maafisa kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tayari wamefika hapa, na naarifiwa kwamba ripoti ambazo tunazipata ni kwamba vituo vya kupiga kura vyote vimeweza kufungwa, huku maafisa walioko hapa sasa wakisubiri zile kura ambazo zimeweza kupigwa mchana kutwa kuweza kuletwa hapa. Kumbuka kwamba ni vituo ambavyo vimefunguliwa mapema leo asubuhi alfajiri na kuweza kufungwa mwendo wa saa 11 hivi jioni, na hakika ni shughuli ambayo imejawa tu na mambo mengi. Kumekuwa na wanasiasa ambao wamekuwa wakitupiana cheche za maneno, mvuta ni kuvute hapa na pale. Hata tumeweza kushuhudia hata baadhi ya wanasiasa na viongozi kutoka mirengo tofauti za kisiasa wakiweza kukamatwa na kutiwa mbaroni. Na mtazamaji, kwa kifupi tu wacha niseme naye afisa wa IEBC ambaye atakuwa akisimamia rasmi, ambaye ni afisa anasimamia rasmi shughuli hii ambayo itafanyika leo jioni, na ndiye pia mtazamaji mtu ambaye amepewa jukumu la kuweza kumtangaza atakayeshinda uchaguzi huu mdogo ni Abubakar Yusuf kwa majina. Pengine tu kwa kifupi tueleze mumeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba shughuli itakamilika leo, na pengine iwapo kama umeshuhudia changamoto zozote.
Tangu tuanze shughuli ya upigaji kura leo, hakuna changamoto yote ambayo tumeshuhudia, na vituo vyetu vyote vilifunguliwa kwa wakati, yani saa 12 na kufungwa kwa wakati saa 11 jioni. Kwa sasa shughuli ambayo inaendelea ni kuhesabiwa kwa kura katika vituo vya kupiga kura ambayo ni 129. Wakati wote tunasubiri, tunatarajia kupokea matokeo ya kituo cha kwanza, nafikiri wako njiani wanakuja. Then tutaendelea kupokea matokeo kwenye vituo vyote, alafu tutatangaza mshindi na hapo tutajua mbivu na mbichi.
Je, pengine pia tuliweza kushuhudia idadi ndogo ya wapiga kura kuweza kujitokeza katika baadhi ya vituo. Je, pengine wadhani tatizo lilikuwa wapi?
Hamna tatizo lolote. Wajua hii ni uchaguzi mdogo, na uchaguzi mdogo huwa haina hamasi sana, kwa hivyo turnout huwa saa zingine chini sana, lakini mimi natarajia kwamba turnout yetu inaweza ikapita 45, asilimia 45 ama asilimia 50. Hiyo itakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Shukrani sana. Mtazamaji, kuna idadi ya wapiga kura 69,000, na basi wale walioshiriki katika zoezi hili la uchaguzi mdogo wataweza kupata matokeo yao moja kwa moja. Waangalia kwamba matokeo yataweza kuchapishwa pale kwenye ukuta na tutaweza kupata kila kitu mbashara. Mtazamaji, usiondoke, na tutasalia tu hapa hapa kuweza kuhakikisha kwamba umeweza kupata mambo yetu. Lakini mtazamaji, kabla niondoke, pata tu taarifa ambayo niliweza kuandaa mapema leo kutokana na shughuli hii ya uchaguzi mdogo hapa Msambweni, kaunti ya Kwale.